Our true nature is actually happiness. But juu tunajiattach na vitu tulipata hapa, tunakuwa stressed kwa sababu this time sina do, this time sina job, this time dem ameniacha nini.
Tunakuwa stressed about. Ah. Ah. Eh.
Unasahau your true nature. Your true nature is just to be the observer.
Wasa wasa.
1, 2.
Ishaanza.
Aishaanza.
Aje wadau. Okay. Yai. Ni sawa.
Sawa.
So tukisema aje wadau, tunasema aje wadau.
Haya.
Yeah. So aje wadau.
Aje aje.
Aje, aje, aje.
Inakuaje?
Unafanya hivi.
Aje, aje. Sawa.
Inakuaje?
Ishakuwa man.
Iko hapa.
Wiki imekuaje?
Episode
Episode 21.
21, episode 21.
Tumekimbia.
Episode 21 in a new studio.
Mwanze, God ni so.
Tunashukuru. Tuko live location, tuko Lavington.
Ni Lavington.
Sijaifika hizi maeneo.
Hiyo inakuonyesha nini? Kila kitu ni process.
Inaonyesha niko na do.
Hata kama M-Pesa tufulize umemaliza uko na do.
Hapa ni Tony, tuko na guest.
Hapa ni Madame She, nashukuru mmeni have on your podcast.
Karibu man.
Karibu manze.
Karibu kwa Jokes za Kibuda. Hapa lazima ukuwe fast, lazima ukuwe unarada vitu teke teke.
Haraka haraka, ndio hiyo.
Lazima, na unajua si tuna love watu wanaelewa hizo tone, loving tone.
Sawa. Yeah. I love Lavington. Nakupata.
Deadly.
Sawa, ile kitu sawa.
Tuko na Fani pale behind the camera. Leo anashikilia kamera pale, kamera tatu. Acha ang'ang'ane. Si ndio?
Bana, si ndio?
Venye inaweza.
Si mimi naitwa Onesmus, ama unaweza niita Ones.
Onesmus.
Honest.
Yeah.
Wiki imekuwa fantastic.
Yani fiti.
Wiki imekuwa fiti. Imekuwa poa.
Mi pande yangu imekuwa pia fiti, but imekuwa fupi. Imekuwa fupi na refu. Weekend ni fupi, wiki ni refu.
Sijajuanga mbona Monday ukimbiaga.
Mande ukimbia?
Inaendanga mbio.
Sijajuanga mbona yu harakisha kufika.
O kufika.
Oh, kufika.
Kufika alafu inakawia.
Shanga Mande.
Ishafika stage inakawia kabla ipande gari iende Tuesday.
Man.
Inakaa sana man.
Mi weekend yangu imefeel very, hata sijui naweza semaje, very enlightening. Mambo mingi na kidogo imefanyika at the same time.
Okay. So share, you can
Yeah, bana.
Zile vitu zimefanyika bana.
Hizo ndo tunataka kusikia jo.
Hizo ndio tunabonga. Haya, si ndio hata tupatane. Sasa tulikuwa tunaongelelea kitu inaitwa ego death.
Manze sijaisikia kitu kaa hiyo.
Umesikia ego death?
Mimi nasikia na wewe.
Shanga sasa huyu anabonga gani? Zake zimeshika nini?
Ego, unajua najua ego alafu naongeza death. Aje?
Ego nayo tuko nayo, kiburi.
Ego kiburi lazima.
Hiyo nayo huko kwa kila msee.
Kwanza mani tuligongwa anyway.
Sa ego death, kile nimerealize ni tulikuwa tunabonga na beshte yangu fulani, na kila mtu ako na vile anaonanga dunia. Kuna venye wewe unaona dunia, kuna venye yeye anaona dunia, kuna venye mimi naona dunia.
Oh,
Lakini sasa ile shida inakuanga kwa story zetu zote, si ndio main character. So ukienda kubongesha msee, hauconsider vile yeye ameona dunia na experience yake na background yake.
Oh, nakupata.
We tayari ushajielevate kwa script yake. So nataka nikikuja ukinichapia story, bado mimi najiona mkubwa kwa story yako.
Oh, so, oh.
Let story ni yako.
Oh, nakupata.
So ego death ni ile kabisa wewe unajisahau watu exist. Hii avatar unajua ni temporary kwa hii physical plane. Hatujui hata vile
Enda pole pole, unamaanisha we
Nimekwambia ananipiga speed ya 120.
Passion.
tujazoea hiyo mwendo. Like what na get ni like sasa hii una feel wewe ndio main character. Nikikam kukuchapia story wewe ni supporting character. Nyinyi ma background. Oh, so ego death ina relate aje, ina correlate aje?
So ego death, kila mtu ako na ego.
Definite.
Ukitaka ego ikufe kabisa, wachana kuji attach identity na zile vitu tulipata hapa.
Oh.
For example, you're not your body, you're not your name. Hii yenye iko hapa inakuallow ku experience life. But nini inafanya ujue uko alive? Kuna kitu inaitwa awareness. Hiyo awareness ndio inafanya na kuona na kujua, unaniona, unanijua, na kuona na kujua.
Awareness.
So ego death ni ile yenye badala ya kukuona kama Tony, badala ya kukuona na hii mwili, kukuona na pali ulisoma, kukuona na vile nakubeba, mimi nakuona kama a fellow spiritual being. Tuko hapa tu tuna have experience, tuko we are one.
Walai. Si,
Hiyo ndio.
Okay.
Sa ego death hatuongei kwa hii physical plane, tuko kwa
Mimi nimejua kitu mpya leo.
Ah.
spiritual plane.
So ni spiritual realm.
Ehe, metaphysical kabisa.
Oh.
Na ukishafika hapo una feel yenyewe niko frequency tofauti. Ile frequency ilikuwa na mashida mingi kwa sababu mimi ndio nilikuwa najipea hizo mashida kwa akili yangu.
So kenye acha niweke na umtaa. Kenye unamaanisha ni hizi shida niko nazo hizi ni ufala.
Hivyo ndo unamaanisha like ni ignore.
Not necessarily. Ni necessary for your process, for your growth. Vile tuko tunasema trust the process. Juu hata mi kuna zile mofala nimepitia, kuna saa zingine uko na job, saa zingine huna, saa zingine uko na do, saa zingine huna. So ni necessary upitie hizo process zote ndio kuja ujipate we ni nani bila hizo vitu. Ukiwa na do na ukiwa bila, unaweza kuwa the same you.
Okay.
Ukiwa na dem ukiwa bila, bado utakuwa wewe.
Oh.
So that's the ego death.
Yes.
What the fuck?
Oh.
Una experience tu life.
So tunaua kiburi yani.
Yani sasa mimi niko
So
Ikufe tu.
tu.
hapa tunaongelesha watu wa Manchester United.
Yeah, thank you.
Na wajaka.
Yeah.
Kiburi ende zero.
Iko aje ama iko juu?
Lazima unge like hapa urudishe kwa futa.
Weekend ilikuwa refu.
Hata nikwambie kitu moja, eh?
No wonder unasema hivyo.
Hata nikwambie kitu moja, vitu pigangwa weekend ni mbili. Wewe unajua sherehe na Man U.
So umesema hata ego death hata tusi relate na football, tuachane na football.
Mimi
Relate vile ita relate tu. Relate kwa dunia yako vile ita come through.
but tushajua inamaanisha yeah, this.
Iko tu sawa. Ina feel fit sasa ukiona msee vile unamuona ni kama unamuona like a new person for the first time.
Na inakamaje hiyo process, like inakamaje?
Bana.
We inakam vibaya.
Ama ni learning curve. Wewe ushafika hapo, wewe ushafika hapo.
Niko enlightened. I always joke that this is my Jesus year or my Jesus week because I'm turning 33 and I have gone through vitu most zenye inge break mse mwingine. But the more nime go through it, kila nilifanya, kuna kitu mu practice inaitwa detachment. So philosophy yangu, si nimesema naitwa Madame She, niko na philosophy inaitwa
Madam She. Mimi nilisoma kama mandem.
Bado uliniambia madem, niko sasa madem
Sasa unajua mimi niliona madem sijui sasa.
Wajua mimi ameniambiaje kuna msichana kama amuuliza nani? Madem. Mimi sio jamaa niambia nini ati madem.
Tuko hapa madem. So hii philosophy yangu inaitwa Madam Philosophy. Na tenets zake ni Bants and Bliss, love lives here. Inamaanisha nini?
Ati?
Bants and Bliss, alafu love lives here. Hiyo bants ni kama banter. Ile unajua tulikoloniziwa na UK, banter.
Yeah,
Siku bant ile vile tunabonga sahi.
banta kubonga yani.
So your bants and bliss. Bliss ni your awareness na kushow our true nature is actually happiness.
Hiyo awareness.
But juu tunajiattach na vitu tulipata hapa, tunakuwa stressed kwa sababu this time sina do, this time sina job, this time dem ameniacha nini.
Tunakuwa stressed about.
Unasahau your true nature. Your true nature is just to be the observer. Usijiattach na hii mwili. Jiobserve ni kama msem vile Tony vile Onesmus maybe angekuobserve, una get. So mimi nikijiwatch, mujiwatch kama movie, mimi sitadanganya. Mujiwatch na bambika hata hizo vitu mbaya zimehappen.
Oh.
Niko nakaa kando najiangalia.
Oh, unakaa kando unajio.
Hiyo ndio sasa hiyo awareness uko naona kile ina happen kwa life ya udem. Na udem ni mimi hapa, lakini udem anapitia hizi vitu for a reason. Ndio afike akue hii nature yenye iko hapa.
Kweli.
What?
What? Wewe ego death inakaa kitu kadogo but ukiexpound manze ni kitu
Ni kitu
So
bigi, ni kitu bigi.
kubwa.
we realization yako ilihapenaje? Ulisema ni ilikuwa process refu, like si kitu naweza amka niseme mi nimerealize mi.
Ni process yenye ina entail vitu mob. Ina happen over time. Ilianza nikiwa 29, nikianza kuquestion ma institutions tulipata hapa. Vitu kama yes kuna politics, yes kuna religion, yes kuna education. Najua hizo zote ni institutions. Nani ali organize hizo institutions? Ziko na limits fulani, constraints fulani, tunawekwa ndani ndio tukue a certain way as a society, ndio waweze kutucontrol. Wale watu wanajua ile power ina exist, mbona wanakuanga only the 1%? Au ndo wanashinda wakipata do?
Okay.
Mbona watu wengine bado shida haziishi? Mbona kila Sunday tunashinda tukicast out shetani na akastiki? Kwa sababu si kitu external.
Ni spiritual.
Sisi wote tuko na vitu nzuri na mbaya ndani yetu. Hiyo kucast shetani, cast shetani yenye iko ndani yako. Na uma tukichapa ukiambiwa ati sikuchapi.
Mchapa shetani.
Chapa makosa.
Nachapa makosa, kitu kama hiyo.
Pakos.
Manze hiyo kitu ilikuwa inaniuma jo.
Bana, tulipigwa.
After
But sasa ifai kwa kupigwa, inafaa wewe mwenyewe una realize ile place umemake decisions fulani, uli make the best decisions uliweza at the time. Si kusema we ni mtu mbaya, si kusema we ni mtu mzuri, but ukiaccept the full picture. So kuna kitu inaitwa pia shadow work. Inamaanisha unajiangalia hivi hata zile vitu mbaya, hata the worst part of yourself unaweza jiangalia kwa kioo na useme huu ni mimi, na unajua nini? Hauko perfect na kupenda vile uko, kwa sababu uko hivyo for a reason, uko hapa for a purpose. We ni wewe vile uko.
Nakupata.
Watu wakikuchukia wewe umenona, umekonda, hiyo ni mwili yangu, hiyo si mimi. O jina yako hiyo si mimi. It has nothing to do with me. Mimi ni hii nature yenye na feel sahi, kukua tu yani.
Oh, yo feel.
huko tu.
Yani niko tu, actually ni hivyo, niko tu.
Na, kwenye Kenya yako ningekuuliza we meaning of life. Juu sasa uko kwa hiyo spirit. We what's the meaning of life kwako? Like
For me, I feel that the meaning of life is to be of service to One another.
Service to one another.
Yes, because we are living in an ecosystem. Now the problem comes kwa hii ecosystem, tuko na watu wako power hungry, tuko na watu wako greedy. Kwa ecosystem kuna kitu inaitwa jigsaw. Kila mtu ako na ile role anafaa kuplay. Sisi ni macogs kwa wheel. Usipoplay role yako, hapo ni pali ego inakujia kwa sababu unataka ukuwe na cheo fulani ndio ubebwe design fulani. Tumefunzwa lazima uende shule ufike level fulani ndio ufanye job, e time to e time upate do fulani. Hizo zote ni limitations. Hizo si ukweli. Hizo zote ni illusion. So once you wake up from that illusion una realize, wait, hii ni ya kucontrol ile power tuko nayo. Imagine if you tap into your actual power na kila mtu atap into that na zile ancestors walitupee, yani our realness. Mbona wanasemanga demons ni black, angels ni white? Mbona kila kitu mbaya inawekwa kwa African? Mbona kila kitu nzuri white Jesus, white? Unaget vitu kama hizo.
Nakupata.
Ukithink deep about hizi vitu utaona si wenyewe, you have the answer within you. Hizo books zikiandikwa, hizo religious texts zikiandikwa, you are created in his image. So wanasemanga hivyo.
Yeah.
Hiyo image inamaanisha nini? Basi hufai kujishusha useme basi I'm broken do. Image ya mse basi ni broken do. Basi hivyo ndio una view that power. To you that power is broken. It's not.
Hapa kuna topics kadhaa. Kuna nimeguza religion, nimeguza government, like ile mindset yenye tumegrow nayo, institutions.
Yes.
So like end goal yako ni nini? Wewe venye ushaua hiyo death,
Yes. Ushaua hiyo death.
ushaua
Congratulations.
But the RIP to the death of the ego of the but thanks.
ego, pole bana, uliuliwa.
Ego isa, ego ulienda.
Mwenda ni mwenda zake.
Mwendo zake ego.
Mwenda zake.
So ushaua ego. What next? Like
Sa nishaua ego. Mi sema ukweli. My real name ni Alvina Gashugu, and I want to have an entertainment company, Alvina Gashugu Entertainment, and I want it to be Africa's greatest evolution. Na hiyo ina stand for age. Watu wanaweza sema new age, but sasa unaona inaingiana na jina yangu. So kwa hiyo philosophy yangu ya Madame Philosophy, kwa hiyo age ni limitless, ni timeless, si mambo na uko miaka ngapi ama umepitwa na wakati, ni mambo na kujump timelines, ni mambo na kujump frequency, ni mambo na kulive your best self. Naweza penda kuspread love na peace na joy. Juu nime meet wase wengi bado hawajajimeet. Wase wamejam, wase wako na wase wamekasirika.
Hiyo ni deadly. Umemeet wase wengi bado hawajameet.
Hiyo ni
Hawajajimeet.
Hawajajimeet,
bedhi ni ukweli.
Wewe umejimeet.
lakini wanakula nyama, wanakula meat. Okay.
Ama tuiweke ile design ya unajitaka mkutano.
That's it. Unajitaka mkutano, ama mvurugane.
Either muelewane ama ukose. Ama mpigane mandondi.
Na unaweza vurugana.
Mimi nishaijiita mkutano lakini siku attend.
Vitu tulivurugana.
Niligo.
Mwanze, kwanza hiyo story ya mkutano. Mwanze hiyo peni ya karibu kila mse.
Zai.
Huko kwa mat. Jamaa amekaa hapo tu, ako jamaa ako hapa, lakini huko hapo, uko mbali, umediscuss vitu mob lakini hazika.
Hiyo ndio process sasa bana. Nakwambia kwa sababu mambo mob actually mudhani Tony amenimess, amenifanyia na sijui actually wewe uko hapo kuna reality unaishi real saa hizo, maybe una watch futa na mabeshte wako.
Yeah.
So ni mimi najiumiza kwa mind yangu nikijiambia Tony amefanya, na the brain vile ina work ina fill in hizo gaps na vitu zenye nafikiria until inajiconvince that's the reality. So naanza kujiambia maybe tuseme tuna date, Tony ana cheat, ana cheat, ana cheat, hadi brain inaamini. Hiyo time yote ulikuwa unafanya TikTok, ulikuwa unacheka na sijui beshte yako.
Ama alikuwa anahesabu mchele. Men don't cheat bana. Men don't.
Hesabu zile manyonde zinakuwaga juu.
So nimewatch wase by the way hawaja live their full authentic lives, and it's painful to me. Na feel I was put here for a mission.
Oh.
And I feel like mission yangu.
So unafeel hiyo ndo like mission yako.
Yes, hiyo tu kuspread your kind of awareness.
Yeah.
Imagine kila mtu amejimeet, tukimitiana sita try kushrink light yako, sita try kushrink light yako, tunainuana kama ua na kumwagia maji, tunakuwa na hiyo nini inaitwa water, warmth, air, hizo zote. So tuna bloom pamoja, si tunaekana chini ka society. Mbona online Kenyans kitu ndogo hivi watu wanakuandikia ma hate comments, watu wana umei notice hivyo? Mbona the first thing hate
Hate imejaa.
Iko
But mi na blame
imejaa?
nayo.
government.
Kila kitu na blame government.
Si tuna blame government.
Ati uchelewe kuamka asubuhi ilifanya ni
Hii government.
Tumewai amka tukafikiria tu tukue tu roho safi.
late.
Unajua ukiamka hiyo ndio the real you kabla umeet na msee mwingine.
By the true.
Najua thoughts mingi hazikuangi zako. Ni zile vitu umeambiwa shule, watu, familia.
Nasikia hata ukiota, like ukiwa na dream inamaanisha ushai live your moment like.
Mabeshte.
Exactly, kila kitu ina happen at once.
Na huwezi create, nasikia huwezi create image kwa kichwa yako.
Time is an illusion.
Lazima ukuwe umeona huyo mtu mwenyewe.
Exactly.
Yeah, true.
Hata ukiota na vitu lazima ukuwe umeziona mahali zina
Exactly.
Sema unataka kusema nini?
add one plus one. Yeah?
Kiota na?
Oh, kuna kitu aseme tu ukiota na nini unataka?
Sema tu.
Si niliota na Rihanna.
Kwa hivyo na Rihanna mshapatana.
Rihanna ni kama tulipatana.
Mimi kuna collab na DJ Khaled, yani niko too grateful, yani nikaa tulishapa.
Another one.
With the best music.
Okay.
Yeah. Okay.
Okay.
Ni possible.
Okay.
But Kenya unasema naifurahia juu like ideally unasema like watu wakuwe kind.
Yeah, in short.
Kindness,
Yeah.
Yes.
kindness, yani like unaweza kuwa
Yeah.
But
anything kwa hii world, but
Yeah.
nayo utaipata kwa kila msee.
itakuwa noma.
But hivyo ndio natry kusema.
Utaipata kwa kila msee. And that's why hapo inafikaga mahali tunajita mikutano hatuelewani, like niko na msee, mbona Wade, mbona Wade nini?
No. Hapo sasa na agree na wewe na nakataa pia. Nikwambia kwa nini? Si believe kuna mtu kind ama unkind. Let me tell you why. Let me show you what I'm saying. When someone amefanya kitu alafu ikuudhi, inakuonyesha kuna kitu ndani yako wewe una need kuheal. It has nothing to do with the other person. Anaweza kutukana, anaweza ongea maneno kama mko the same frequency, haitaku affect. When you observe, kumbuka, si wewe anatukana hii mwili, anatukana hii storyline amejiwekea kwa akili yake about
So meaning
Oh.
wewe.
wewe ndio utakufanya yani as in yeah, ndio itafanya kuingia yani.
Reaction yako ndio ina matter, sio ile. Ehe, ndio hiyo sasa.
Oh yeah.
Kwa hivyo mimi nikiangalia mtu amekuwa unkind, kuna ile empathy na feel kuna kitu fulani amepitia, hivyo ndio anaona dunia. Kama naweza tu welcome kwa dunia yangu, nimuonyeshe hiyo warm hug kuwaipata. Because huo msee ana call out in pain actually. Hayuko unkind, ako in pain. Human beings wako in pain. There is so much pain.
Na kuna msee ushai meet like hiyo philosophy yake ukamrecruit yani sasa kwa hiyo.
Ndio nimeanza. Hii ni ya kwanza, tuende nayo nayo. Nyinyi ndio
Oh, so that's it.
mnanianzishia hii. Kwa hivyo ikitake over the world mtasema unajua tulianzia hapa.
Oh.
Manze
Tulianzia Loving Town.
Na ndio nasema nilikuwa nauza mbona nimenyamaza, like niko behind the scenes nini, juu nimekuwa like for a long time from 2010, 2011, my YouTube nini nini.
day one. Unaniambia ulikuwa mapishi.
Uliniambia YouTube ulianza 2011.
Bana. So nimekuwa nifanya vitu mob.
Content gani?
Kuna music, kuna acting, mko stand up comedian pia, ma
Oh,
Wewe ni comedian.
open mics.
we ni comedian. Hebu tuchekeshe.
Ah, nilijua tu tumezoea kuambia hivyo, wewe kwendeni.
Tuchekeshe wana, tuchekeshe bana. Tuchekeshe bana, tuchekeshe.
Hebu panda juu ya meza utuchekeshe.
Bado wacha iko jikoni, recipe iko jikoni.
Tuchekeshe bado. Zi. Okay, za kitambo,
Aya,
Ladies and gentlemen, welcome Madam She.
za kitambo. Mandem.
Mandem.
Aya, wasi siku hizi hakuna excuse. Hakuna excuse ya kuto make do. Wa kitambo vile enyewe ilikuwa hard ku make do. Wewe unajua kuna watu wamekaa chini wakiwatch watu YouTube, wakikula, wakitoa masauti na mdomo. Watu kwa unaona 1 billion views ama akilala na unasema huwezi pata do.
Ama akilala. Views.
Manze.
Tunaweza pata do, kuna do.
Tunaweza pata.
Ah, do iko kila mahali. Kwa hivyo angalia around. Kuna mtu anataka kukuona ukilala na kuna mtu anataka kukuona ukikula.
True.
Hakuna excuses, tuchukue hiyo do.
Umefanya hii comedy for how long?
Nika this year ndio nilianza kwenda workshops. Sasa nilianza na stand up collective and then hizo workshops zikaisha.
Umefanya ulifanya workshop yao ama ulienda roast, ulienda uka roast msee ama?
Nilifanya workshop zao, then nikafanya open mics. Kwanza unaanza na training na open mic. That's when nakwambia bado niko jikoni, bado inaendelea tu hii process.
Oh.
Unaona inasima.
Mapishi.
And then tukaenda inaitwa aje hii punchline comedy, na wanakuanga na workshop every Monday na open mic every Wednesday. So vile nikakuwa away from the scene for a minute, ndio nikaanza kujipata. Unajua kujiita mkutano, saa zingine tu enda tu dark, achana na watu, sikiza your inner voice, gut instinct inakujua, inajua ile role unafaa kucheza.
Funny, tuko na mgeni bana, unagonga gonga vitu leo.
Bana, na mgeni hapo hakuna mnanga shot za wageni.
Nini hizo?
Shot za wageni.
Short,
Shorts, umevaa shorts.
Oh.
umedunga short. Tushakupea moja.
Umeshoot your shot.
Unajua? We mi usema like comedy ndio ujiamini.
Sio rahisi.
Comedy si rahisi. Kwanza Kenya.
Si rahisi.
Yeah.
Unaweza chekesha watu, unajichekesha.
Unajua majuu hata unaweza ndo hello guys. Uanze kupumua.
Waanze kucheka. Waanze kucheka.
Uanze kucheka.
But itakaa funny.
This guy is funny.
Wanakuanga hivyo.
You're going Kenya. Kenya upige tu ile line deadly, unaona umepiga joke, lakini unajua unaweza kuwa funny na unaweza kuwa hilarious.
Jaribu.
I think hizo ni vitu mbili tofauti.
Maybe kuna
Si ndio?
Yeah.
levels.
Na pia comedy ya Kenya pia inakuwaga mostly uingie kwa tribalism.
Hiyo ndio kitu tumelearn by the way. Ni structure. Watu wamezoea hizi Churchill comedy au ndio wanaonyeshwa kwa TV.
True.
But hivyo.
Ati Wajaluo mko wapi? Wakamba.
But trust me, hii yenye nimekuwa nikienda hii Two Grapes open mic, hata naona tunaenda workshops, tuna learn structure yenye ni international. Unaona vile unaweza appeal to an international crowd. Ukiangalia kuna Mjerumani pale, kuna Mfrench, sijui kuna mnini, unafaa kufanya wote wacheke. So unajaribu, kuna venye unaweza structure joke yako, hata si joke ndio funny, but delivery. So unaona unaenda ukilearn hizo vitu, una shape, unakuwa
Oh yeah.
So unaona stronghold yako ni wapi?
mtu fulani.
Ni comedy ama ni acting?
Mi stronghold yangu, okay, mujita multipotentialite.
Umesema acting pia?
Hiyo inamaanisha mi ni
Unajiita vitu mingi.
Neutral.
Ningekuwa body yako ningekaa kando. Mimi ni nani?
Ndo maana nasema ego death ili nini?
Ukisikiza zina connect.
Iliisha sasa
Ilidedi.
Ilisha. Una touch kwa hizo vitu zingine multipotentialite, kila mtu ako na some semblance of it.
yeah.
Au kwa poa tu kitu moja, ukipata njia ya kuzishikanisha, hiyo ndio sasa brand yako, hiyo ndio the thing.
Kama kuna beshte yangu anaitwa Ones, yeye ako poa kukula, Madem, pombe, sigara.
Cheki wade, usha.
Mi kusema ukweli.
Sasa nilijua tu siku moja utaniaibisha tu, na ndio hii. Na tuko Lavington bro.
Akwambisha mbele.
Lavington.
Usharibu.
Lavington.
Usitoke hapa.
Kusema kweli, mi naweza taka nikuwe na stand up special on Netflix, 'cause kwa stand up unaweza incorporate everything. Kwa stand up unaona Jamie Foxx alikuwa na stand up, akaplay piano, akaimba, naweza do hizo vitu zote. Mi naweza kuwa na wana wa show, itakuwa entertaining.
Unaweza piga
Yeah, mu play guitar, mu play piano, muimba. Nimesema niko na hoba. Hiyo ego death imekuja na physical nini manifestation ya vitu kutoka, the old system is dying.
attributes. But umesema kenye unaamini, so si unaamini tu hauna homa.
True.
Amini tu hauna yani.
Ni kama mimi naamini sasa niko na $1 million ba.
Sasa unaona wewe una na uko nayo.
Exactly. Sawa, ndio hiyo.
Iko wapi?
Itakam. See that direct quantum mechanics is a bit more complicated than that, but hiyo ni quantum mechanics, hiyo kitu ya kuamini kitu alafu itokee.
Kwanta? Hii imempita. Kizungu kidogo yani.
Tuna join dots.
Si rahisi hivyo, but kuna vitu saa zingine tumewaifikiria msee alafu anakucall ama mnapatana.
Walai, walai, mi sijui mbona mi ukuwa, mi hata tuseme maybe naweza, sijui hata huwezi explain hii kitu juu like unaweza manifest kitu, unaweza sema hizi ni 12.
Yeah, inaka coincidence.
Ukienda kuzihesabu unapata ni 12.
Exactly.
Hiyo ndio hiyo.
But sasa it's so complicated cause iko very complicated kwa sababu on a deeper
So hiyo si talent, mi dhani ni talent.
Na uoge, na uoge, na uoge, na uoge.
ati unafikiri ni talent. Hiyo kitu si rahisi kwa sababu utafikiria unataka $1 million, lakini subconsciously juu reality yako hujaikuwa na $1 million, wewe mwenyewe hauamini.
Hata environment yenye uko.
Unafikiria unaamini, but hata environment, the environment ina matter.
Sasa uko pipeline kwa $1 million aje.
Ina matter by the way. So enda mahali unaweza imagine for real, we feel for real, feel hizo emotion for real. Mi najua inaweza happen. Na iki happen tutakumbuka hii day, tutapointia watu waanze kusema, "Hey, watu walipredict
Inaweza happen.
Bana.
Illuminati." We.
Sijajuanga mbona hii story ya umejaribu ku work hard, umejaribu, umejaribu. Unajua kuna mahali wasi wanakuwaga wamekuweka like umse, kuna place tu, tunajua jamaa hizi toka hapo. But once isha come, ako Illuminati.
Hiyo kitu ni hivyo. Credibility.
Ako Illuminati.
Huh? Oh. Nilikuwa nasema credibility pia sasa wanakuaminia.
Yeah, exactly.
Before ni wewe unafaa kujiaminia first.
Yeah, true.
Otherwise utakaa tu chizi kwanza.
Cause mimi nilijua vile wananiongelea, then nikawa yeah.
Yeah.
Watu walikuongeleleaje?
Yeah?
Walikuongeleleaje?
Huyu ndo ali eh?
Sisi ndio hao watu.
Hao watu ndo.
Ni wewe, kwanza ni huyu.
Ndio anauliza
Eh.
Anapenda food.
Food.
Sasa
Hiyo hiyo kizungu yako tunaweza sema ni food?
Anapenda kukula. Ati hiyo kizungu.
Quantamatic food.
Kwa kuna ufala.
wade. Sawa, sawa tu.
So we umesema like dream yako ni ku reach other people uweze
Tukubali.
Yes, with that kindness, with that love, with that kila mtu aweze kuishi their best life.
kuwa So kushow love yani.
Exactly. Juu aki mimi sijashowiwa love grow.
So nisaidie sawa hapa.
Hiyo ndio kushow love.
Hujashoiwa love.
Mi chill, ngoja.
Hujashoiwa love uko.
See that way. Kuna njia mingi za love. Kuna ngovo?
Kuna ngovo mahali. Eh?
Eh? Oh, euros.
Hujashoiwa love. Tunataka tu kushow love na unakataa.
Ah. Umeniuliza nini sasa? Ona.
Nimekuuliza like umesema unataka ku spread to love,
Kuspread love and kindness around the world. Through my music, through my comedy, nataka mtu afeel tu poa akiwa in that, afeel hiyo frequency yenye niko. Unaona sasa niko kwa frequency yangu, uko kwa frequency yako, uko kwa dunia yako hivyo.
No, pia music una do, umesema music.
Kutoka 2011 nakwambia DJ Khaled, kuna zile za saizi za Madame ShE3 zenye zijatoka, zenye nimetunga, hizo ndio mimi sasa.
Uko na album, uko na ngoma yako tu.
Niko nazo kama Alvina Gashugu, hazina the same sound na frequency. Mimi nakushona nimechange.
Ongoja, we ni msanii, hebu piga like.
Akapela.
Nikiwa hivi na hoba. Umesikia vile?
Wewe piga.
Ah, tumesema waamini hauna.
Waamini So umepiga like singles ama ni album?
Kwendeni. Haija manifest bado. Ipatie 3. Yeah, kuna maafrobeat hapa na pale, kuna time rap, kuna time yani ime mix mix.
Mi nikikuangalia hivi naweza sema maybe reggae.
Kuna time ziko. Mimi nataka kuwa signed kwa studio manze tu ni record.
Mi kuangalia hivi naweza sema naweza piga acrobatics.
Acrobatics no, but nimekaribia, nilikuwa stripper at some point.
Ah.
Nimejaribu jaribu hii human experience, human experience. Ibo, I am not my body. I am not my body. I am not my body.
Umepiga nini?
Strip.
Wajua the first time nilisikia jina,
Umepiga stripping?
I am not my body.
usikie, the first time nilisikia jina stripper nilikuwa high school form 2.
Mimi nimesikia leo.
So umesikia unajua ni nini?
Eh?
Like mi sikujua.
Sinaonaga.
Oh, so unajua. Mi nikiwa form 2 like kulikuwa na madancers. Unajua wale
I'm a dance. Actually
Ni
zile magroup za dancers.
inafaa
yeye, ni yeye.
Ah, mi siwezi dance.
Drama dancer.
Nakuwa na move moja tu like mi si unajua ile
Move yako ni?
Ya baba, ya baba.
moonwalk. Mi moonwalk mi kwa
Oh, ya mkono. Wewe, haya.
mi ni mdeadly. Mi ni mdeadly. So ilikuwa unajua venye au madansa walikuwa wanakujua class, wanaambiwa hey, madansa hii group mnaitwa hall mwende practice. So huyo captain akakuja akawaita.
Jamaa fulani nyuma yangu akasema, "Hey, mastripa mtoke haraka." So hiyo sasa unajua mimi naona ati analetewa shida nashindwa, kwani jina alisema ni nini? Ndio nikienda holiday na strip, eh?
Hii ni nini? Hii ni nini?
Ilinipeleka places mingi, ilinipeleka places mingi.
Sasa ujui ni gani, si ndio?
Inakuanga tu exotic dancing, acha tuseme hivyo. Lakini sasa stripper Kenya hakuna pesa bana. Mazee, mtu anakataa 500 yako.
Cheki cheki wewe sasa tuko
Punch, yani nikuwe hivi na silu nini inaitwa nini lingerie, na si, niko hapo na stiletto, alafu nime pole, alafu sasa umetumia upper body strength unaumwa, alafu unafuata 500.
ulikuwa unadunga hiyo?
You know what?
Ulikuwa unashika hiyo unapiga nayo round.
Maze, mimi nataka kwa music, naweza onyesha kwa music video mtu akinisign.
Ni
Unashikilia chuma.
nini?
Bro yake utwa kwa roadshow. So
Unashikilia chuma una.
Ni kitambo.
Lakini hatufai kufocus kwa stripping kwa sababu hiyo tunaona mwili na nini.
Ni kitambo.
Wacha tufocus, ulisema mziki. Nipige msako.
Tulia.
Sasa tulia. Ya uchange topic.
Unaona fani yako excited.
Anataka kujua alafu.
Mbona mnabaki kwa hiyo topic?
So ni kitu ulijichagulia kudu ama ni ngoja situationship ili kulead ufike hapo hivyo?
That's a brilliant question. Again, I love that.
Institution.
I love that. No, that's the thing.
Institution.
Tumeonyeshwa that a woman owning her body, owning her sexuality, how dare she? Society imesema kuna venye wanafaa kuvaa, kuna venye unafaa kujiexpress. Kwanza ukiwa role fulani, ukiwa a mother, a sister, whatever, kuna venye au ndio wameimpose hizo limits. Me, I was just having the human experience. I was like, this is actually an art form. And ina take upper body strength. Umse, ni kaa gym ni unaenda.
Hapa unanidanganya Madam Shi.
Wala it's an art form. It's dancing.
Juu unasema wewe ulienda juu ya art.
To have the,
Ngoja.
Na ukaacha juu ya 500 hukulipwa.
that's nilifanya siku moja na nikaacha. Zote pamoja they can be true.
Unajua ungefaa kuacha juu ni kitu ulikuwa
Si ni art.
Sikutry. I can try everything once.
passionate na.
That's the thing. Nilitry nikaona, this is not for me. You can try anything you want. Like now, utry uone ina work. Hapana, hivyo.
Ili like ulienda auditions ama
Kuna
Niko na auditions.
kuna
yuko na audition,
Kila kitu ina audition.
yenye nilienda auditions, So sitataja.
eh?
Na imagine zilikuwaje mzee, wote walikuwa ndethe tu.
Ni kudance tu adu si ndethe. Actually hiyo ni misconception.
Azi.
Unakwambia mna sexualize.
Eh,
Ni art,
Ni kudance, ni art.
maende hiyo by the ndio hiyo.
ni kudance.
Haukui naked, umevaa lingerie unakaa tu sexy kama Beyonce akiwa amevaa, Rihanna na hao pia hatuonangi hivyo.
Usitaje Rihanna.
Rihanna wako.
Ni wake, ni crush wake.
Naweza utamtext tu mwambie kuna dem hapa anakutaja bana. Anaomba pia collab.
Rihanna pole.
But niwasema I believe you should try everything at least once, like hiyo human experience ukijipata ukiendelea kujidevelop. So mimi ni zile za
Oh. How long was this?
Well, it wasn't long. That's why I'm telling you it was just a human experience. Nilifanya kwa one club once and then nikawambia na prefer ku MC. Wakanieka kwa ku MC. Sasa hiyo ndio napenda kelele kwa mic. Nikaona hiyo ndio naingiana nayo, lakini nika realize pia hapo already kuna structure zao. Hapa si feel kama dunia yangu haingiani hapa, nataka ku create dunia yangu, so nikaacha.
Kuna venye iko embodied yani.
Then hiyo ya stripping tena nikafikiria ama nijaribu tena place ingine. Nikaenda nikadance kiasi one day, ndio ujue, ndio nakwambia si ati ilikuwa nini.
Zote ulifanya one day.
Each ndio ujue wenyewe mimi nilikuwa tu najaribu, hebu hii kitu. Ai, ni ngumu si vile inakaa. Nilijaribu kiasi kiasi nikaona kuna mademo wanapanda hadi juu na ulizo moi panda mti, niko nipandie wapi?
Cheki.
Nililelewa Nairobi.
Mti.
Napanda mti wapi?
Mti gani?
Oh, sasa unaona mimi sipandangi mti. Kwanza kwa hii journey nilichoose celibacy.
Upandangi mti.
Hii journey haiwezani na kumix ma energy mingi.
Yeah, true.
Hii journey, exactly, thank you.
Soul ties, soul ties, yeah.
Hiyo kitu iliniharibia 20 zangu, sita kudanganya. Una mix energy yako na watu wengine na feel drained na tena
Ulifeel hiyo nini?
So una okay.
Yeah.
Una feel unaweza hiyo ni energy utakuwa ume waste ama ume mix.
But
Yes, cause unapewa watu wengine nyota yako. Mimi sitakudanganya. Mimi nimekuwa France, nimekuwa Dubai, nilikuwa naelekea place fulani.
true, true, true.
Alafu the moment tunakuwa intertwined na wewe, wewe unakuwa successful.
Ukatravel ama kale ka meeting tu unataka kwenda.
Kutravel, ya ukweli na nilimanifest bado.
Oh.
For real.
Oh, as in tunataka tu, as in get tu.
Confirm. Na naelewa.
Unajua umesema tunajitaka mkutano niko Dubai.
Ni sawa.
Ulikuwa France, ulikuwa Dubai, ulikuwa Britain.
Sa France, I hope Britain kwa kichwa.
Okay, huyu alikuwa Ndumberi, Kinango.
Like talk talk like.
France, acha mi ni demo wa K South. By the way, mi ni demo wa Sao bana.
Wewe wa Bangu.
Ah, okay.
Huko ndio K South, Banguzi ni North.
Bang.
North, Bangu ni North.
K South tulikuwa tunapenda kusema K South, Kariobangi.
But kuna swali yangu bado hujanijibu.
Gani?
So my question is like ulidu ni kitu ulikuwa unataka kutry ama ni source of income ulikuwa una nini una chase?
Zote mbili. Nilikuwa na try nikijiuliza pia, okay, acha niweke hivi. Si mimi ni msanii, nataka kufanya music video fiti kama vile akina Cardi B, Megan Thee Stallion. Najua walikuwa ma stripper first. Na ukiona video zao ni hizo skill wameweka choreography.
Oh, yeah, nimekupata sasa.
Mimi naona choreography. Mimi ukiniuliza, mimi naona choreography.
Oh.
Ulitaka uanzie hapo in short.
Sasa ni lazima nijue imeanzia which step.
So kukua na
Siwezi enda tu
Oh, yeah.
rehearsals.
hata rehearsals ziko.
Hadi zoezi.
Na pia zoezi.
Si rahisi.
Yaani hadi mnakimbia.
Hey, msee unafaa hata ufanye mapress up nini kwa sababu nakwambia huku unaumwa.
Ni kazi.
Ni tizi.
Ni noma.
Wewe si kile unafikiria ni tizi, si the same, si porn, ni kudance. Hatufai sexualize the human body.
Hiyo si porn.
Ni sisi, women just owning and flowing and dancing and una get. But sasa kwa hii plane vile nakushow ndio unafikiria vile utaget do, watu wakiona hii wanabambika, wanatoa do fulani. Kenya bado haijafika hapo.
So hiyo ndio ilikupeleka Dubai?
Dubai ni story tofauti. Kenya nilikosa kazi after kukua hapa kule, ikaenda off air.
Oh.
Tulikuwa hapa kule akina Njugush, Abel Mutua, nilikuwa nikiact
Kwa serious? Kanji kuona. Ushai act?
Mara mob msee.
What the fuck manze, nimewatch hiyo kitu nikiwa young.
Walai.
Ulikuwa hapa kule?
Haikuwa inanivuka walai. Na kina nani mkurugenzi?
Nimeintern kwa hapa. Ai, maybe uli
Nimeiwatch.
Kwanza kuna ingine niliandika mwendo wazimu, alafu Abel Mutua akienda kuni sikia Abel Mutua akanishow, "Alvina, just be yourself, okay?"
Ulikuwa unabeba gunia?
Like alikuwa ashaona uchizi udem, hata kwa ameona hiyo vision full your time, but kuna ile kitu alikuwa anakuangalia, una feel tu ni wewe tu duniani. Akikuangalia una feel tu ni wewe tu duniani. Alikuwa ame master art fulani ya kuconnect na wasee. Unaona sasa ame manage kuconnect na wasee wangapi? Huo msee ni real, ni genuine, ni
Manze.
Anakaa tu chini anapiga
authentic.
Sana.
tu.
Maze, huo msee mkuanga tu kuna place tu mkuwa nimemuweka, una get like so hapa kule bana, ilikuwa fiti.
Mko na kina Buda Boss, kina Njugush.
Kila mtu akaenda different paths vile sasa ilienda off air.
Venye ili
Alafu pia mimi path yangu ikanipeleka Dubai for some time, ile kutafuta job, kutamak. Ni story ndefu hiyo, sitaingia into it too much. Watu wasome kitabu. Niliandika kitabu, sija publish bado, but nimeandika 87,000 words literally, si kuthink.
Oh.
Nikuulize, we ni modo wa nyoba?
Umeandika?
Shiro.
We ni modo wa nyoba?
Madam Shi ni Shiro.
Atumeandika?
Nimeandika 87,000 words so far.
Wow.
Nilikuwa ni publish 2013 hapo, but ule model aliniforce nikalia exam ya French.
Oscar.
Usikia alidedi. Au si mimi ati nilijipeleka, nilifanya exam nikakuwa the best. Gava ikalipia hadi ikanipea pocket money.
Oh.
Na imagine ndio move believe na manifestation.
Oh.
Acha niwashow ngoja. Nilikuanga number 2 kwa country, sikuwa the best. Tulipata tuko wawili pekee tunakalia hiyo exam. Alafu huo dem akaandika nationality yake kama Congolese. Yeye alipata 61, mimi nilikuwa 58.5, ilikuwa ngumu hivyo. Delf Bedo B2. So ilikuwa inaitwa Bedo. So unaona mimi number 2, mimi number last. Na alafu sikuwa najua kuna prize. Mimi nilikuwa tu nafanya French juu napenda. After nimemaliza KCSE juu nilikuwa nataka kusomea exams, mimi najua ishalipiwa nimefanya. The next year, month fulani nakoliwa Alliance, naambiwa bana, come to Alliance. Kila mtu ananicall come to Alliance.
Francais.
Kwenda naambiwa unaenda France. Niko aje demu wa Kisu anaenda, nilikuwa tu na made na France.
Ulikuwa una medi nayo?
Nilikuwa tu na made na kwa mimi na believe na manifestation.
Ukiwa chuo unapiga
Nikiwa chuo tulikuwa na joke tukisema niko Eiffel Tower na kisiwa na mtu. Ilikuwa joke. Unataka kumzaka ili happen ama kanilipata mtu kwa Eiffel Tower. Hiyo part hiyo.
Hiyo ya kukisiwa. Maybe.
Lazima.
Maybe. Na my
But wale nilikuwa medi nayo ile kijoke. So ski that's when nasema ukiwa na detachment. Usimedi nayo ukiwa umeattach, ukitaka itoke design fulani du.
Oh.
Zile zinaweza kwa poa ikiwa kama iko pia ni sawa.
Tuiseme kaa jokes yani.
Ni kaa jokes yani.
Mimi niko na dhao tatu.
France. Mimi niko na zao pia.
Hiyo udi yangu nasikia ikilia hapo nje.
Nikulete jacket.
Fungu.
Hivyo.
What? So ukaenda France, ukaenda France.
Unaona world yangu? Sina mamba. Nikaenda France kapotea siku ya kwanza. Kupotea siku ya kwanza ndio ujue kuna timeline, maybe nilipotea na sikuwa irudi. Kuna huyo Alvina ama Madame Shi mwenye angepitia hiyo reality but haiku happen hivyo.
Ukapotea siku ya kwanza in terms of
Maze nilikuwa na guitar on my back, alafu niko na hand luggage na niko na suitcase. So hizo subway ndio my first time ku experience. Unaona dem like sija experience hizi vitu ni kitu mpya bana.
uliona zile mabads, unajua pale Times Towers, zile mabads mingi mingi zilikuwa.
Bana.
Last time ilikuwa huko zilikuwa.
Alafu hiyo nini ile ya kublow steam. Unaona hiyo kitu ya kublow kama Marilyn Monroe, hizo pigeon.
Ngoja, ngoja, we ngoja, hii uongo. Ngoja, hii uongo hakuna.
Gani?
Ndege gani uliona wapi?
Si, unacheki zile, si unajua tu birds, tu pigeons, tu
Si tule tu birds, tu pigeon vile tu kwa tu ingie.
Kichwa kinaota hiki, eh. Tuendelee.
Ama alikuwa na mimi France.
Aenda wapi huyu jamaa?
Basi mimi nakushow umenipoteza.
ulipotea.
Ulipotea ya.
Nikaona mimi ndio nilipotea na nakwambia ulinipoteza.
Na gita hapa kwa mgongo.
Maze ni guitar. So niko hand luggage nilikuwa nimeweka ndani ya subway kwa hii nini. Kuweka sasa niko hivi na guitar natoka na suitcase. Tulikuwa na boy fulani alikuwa na crush on me hiyo time. Muyodi anakumbuka hii story.
Sumgote.
Muyodi bana amekumisa. I hope uliomoka. Sijui what happened but I hope kila kitu kiko fiti.
Bana.
So kutoka hivi nika realize one nimeacha hand luggage. Nikapea Muyodi suitcase, hebu nishikie niende hand luggage. Kuendea hivi na turn naona milango zinafungika. Kuona zinafungika nikafikiri ni kaa lift unaweza weka hivi ifunguke.
Oh, ai.
Haikufunguka, nifanye hivi so tuko hapo, tulikuwa team ya maboy watatu, mademu watatu, best in different categories na kuna msee in charge of us. So ilikuwa
Ni different countries, eh? Ama ni Kenya, ilikuwa tu wa Kenya.
country yetu Kenya. Ilikuwa watu wengine pia pale tulipatana huko, but kwa Wakenya tulikuwa sita.
Oh.
So kulikuwa best actor, best actress hivyo. So kila mimi nilikuwa best kwa Delf B2, Muyodi alikuwa best public speaker. Ilikuwa hizo madrama fest ma hizo.
Oh.
So tuliangalia na kama movie inafungika hivi subway na mimi niko hivi na Gitaa nimeshikilia hivi, naangalia team ikienda. Niko like sijui nita bana.
Walai.
Alafu kufika the next stage nikajiona nini, mwerevu mjanja, wacha nipande metro ya kurudi, ndio hiyo subway ya kurudi ndio niwapate. Kumbe na wao wamepanda ya kunipata.
Ya kukupata.
Tukazungukana. Sasa niko hapo nimepotea France.
Ai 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 ai.
Sasa subway system ni complicated. Tulikuwa tunatumia map. Map kubwa hivi.
Lakini uzuri si unajua French.
Lakini sasa any language
Mi ingekuwa noma bonjour bonjour.
Comment ça va?
spoken fast ni hata nikibonga Kiswahili, hata Kizungu wa Kenya pia ucomplain.
Comment ça va?
Kwanza Kizungu yangu online mtu kana nashangaa watu wako na kisirani na wivu, watu wako na shida.
Kwa nini?
Kizungu si ni language tu. Mtu anaandika hiyo Kizungu yote. Sasa najiuliza huyu kuna kitu hiyo ni colonization mindset, because nani amekwambia English inamaanisha huyu mtu ako nini? Hapana, si a measure of intelligence. Ni language tu.
Jota mimi M-Pesa yangu kwa Kiswahili. Ni kwa authentic Kiswahili, huko kwa Kiswahili M-Pesa yangu.
Ni kweli yake inakuwaga ya Kiswahili. Ati umepokea ujumbe. Pokea ujumbe, umepokea ujumbe ni nini?
Oh!
Imethibitishwa.
Mimi naweza kama naweza pata nimetuma doro.
Bana, hatuelewi hata lugha yetu.
Confirmation imethibitishwa.
Bias.
Imethibitishwa. Imethibitishwa like ni poa.
Bana,
So mlipatana aje sasa?
but uzuri wa mse in charge of us alikuwa mwai sana. Obilo nini, Obilo nini, Obilo ka una watch, atuambie Obilo alikuwa mwai, alikuwa ametushow tupatane wapi hiyo stage ya Porte d'Italie. So nilikuwa nauliza directions tu hapo.
Oh.
But hiyo story tutaendelea next time.
Wow.
Watu, story ni mingi. Mimi nakwambia 3 hours hata hazijatosha.
Story ni refu. Walai.
Si bure uliandika kitabu
So
Na hata
awards zote.
wacha tutoke France turudi nyumbani hapa.
Bana jo, si ndio?
hiyo flight niko na jet lag.
Turudi hapa nyumbani. So government inaweza kusaidiaje kwa hii philosophy yako?
Government inaweza nisaidia. We, hivi vile tumeanza, kuna place ya kuiongea tu. Imagine mimi tu tuko grateful. Kama kuna njia tunaweza kuwa na social capital. Mimi si mtu anipe hii do fulani do. Ndo hii studio, ndo hii mic, ndo hii kitu fulani. At some point ianze ku generate income juu unfortunately or fortunately kwa hii physical plane tuna need hiyo income ndio tuweze kubuy ma merch, ndio tuweze kuendelea ku spread hiyo philosophy na hiyo kind, hiyo whatever ina need to hiyo movement.
Fulani, Hiyo movement.
So mimi naweza taka Alvination, watu wa join the movement, na kama uko na resources fulani kwa Jigsaw play part yako. Wewe unaona wewe ni producer, wewe ni director, tunaweza fanya kitu pamoja, si tufanye. Kwangu hiyo ndio a win.
Tufanye. Oh.
True.
Nice one, nice one.
Ko sawa.
Hey, hiyo ni deep. Hiyo ni third eye, third eye.
Philosopher. Hiyo ni third eye. Ni hiyo ndio enlightenment.
Third. Hiyo ni
33 Jesus year.
Jicho la tatu.
una believe na Christ, Jesus.
I believe akina Christ, Buddha, Krishna.
Hii ni jicho.
Yes, Christ, Buddha, inamaanisha pia uko pineal gland, kila mtu ako nayo.
Hii ndo third eye. Third eye yako sasa.
Ikisha activate ifunguke, kuna zile neurons zina fire kwa brain yako, unaanza kuona dunia sasa vile naona ile frequency niko juu. Kuna watu wako tuned in Easy FM, watu wako tuned in Classic, watu wako tuned in Inooro. Hakuna mtu ako wrong or right. Vile tu kila mtu ako tuned in kitu different.
Kila mtu ako na dawa yake.
That's why nakwambia mimi siwezi sema kuna mtu unkind ama kuna mtu sijui ako hivi, sim judge, sim label.
Yeah.
Ni hiyo process ndio akuje akue hii kitu. Umeniuliza about Christ.
Christ Jesus.
So Christ, Buddha, Krishna, all this, I think people misconstrued their words. They were enlightened beings. Wako wanasema worship me. Wako kama hii ndio njia. Wewe ona njia, fuata, you will know them by their fruits. Fuata njia vile iko. Una get like ndakwambiaje, fuata njia yako. Wewe ndio unafuata, unajipata, unapata, unajitia kwa mkutano, unajifikisha place fulani. So watu waka idolize, juu akiona mse fulani, ana reason design fulani. Ebu tumnini. Ukumbuke nikwambia hiyo, we are all in the image, we are all one, we are all one consciousness. So hakuna mtu ako nje yako ama juu yako. Hiyo source, hiyo power ni hivi, tushikane hivi pamoja. Imagine hiyo ndio the force, hiyo ndio that energy.
Hiyo energy.
Yes.
So
He was a man, he was a human being. He walked the earth maybe or not, but he was enlightened. Na ndio watu wakakuwa pulled into Yes, exactly.
na hiyo energy yake. Ni venye the same thing you're doing.
What's happening now, yes. And that's why I'm na joke like my Jesus here, because hata ni hiyo time akiwa 33 na nini, akaanza kuona dunia design fulani. Hata mimi nikaanza kuona dunia vile nilikuwa naona before na sai kuna tofauti.
Okay.
Yes.
Nice one. Celibacy journey, umesema celibacy 5 years. Umesema?
Nimesema niko celibacy, yes, celibacy journey kwa sababu
How long?
imekuwa how long? Siwezi danganya ati imekuwa that long. This year tu mwanzo mwanzo ndio nilikuwa ile kabisa. Kuna time ilikuwa 2 years 3 months. Alafu nikarudi. Sasa Ah, huku tu France hiyo ni 2011.
Hiyo ni ukiwa France, yeah.
Sasa sisi tuko 2025. Nakwambia mambo ni mingi. Sorry ni ndefu.
Wewe uliingia YouTube 2011, unajua YouTube ilianza 28.
2011 April imeandikwa hapo.
YouTube ilianza 28. So
Sasa imagine ningepata enlightenment hiyo saa. Si ningekuwa kama Mr Beast sahi, ningekuwa
Walai.
sasa ungekuwa mbali, uko
millionaire nikisaidia watu.
Angekuwa
Bana,
na subscribers wangapi?
mbali.
but sasa kila mtu alikuwa anashinda akinikanyaga hii Kenya. Nikisema kitu yote hapana, watu wanataka control. Fanya hivi hapana, we fanya hivi, matukano nini hapana. Watu tu wako na mambo. Sasa niko na 4K tu like wase bado. Sasa ndio mimi vile niko. Maybe hiyo time nilikuwa najitafuta, acha tuseme hivyo. Juu niko na mambo mob, hizo maacting manini, but kuna ile concept niko nayo na shows ikiweza iendelee sasa italeta ile following inafaa.
Ulikuwa na Itakaa.
Ile soul tribe, soul family, to build pamoja. Si yangu tu, ni yetu. Age, juu wewe unaweza relate na age, si wote tuna age, si ndio? Hiyo ndio the only thing tunajua, unaona? So age ukijoin limitless, timeless, yani ni ya kila mtu.
Hebu nikuulizaje, kuna hii kitu umeongelelea about soul ties.
Ni ya kila msee.
Ili kufanya nini? Juu kuna venye umeielezea nikafeel ni kama ilikupeleka mbaya zaidi.
Oh, vile nimeisema. Yeah, so kila mtu akona ile energy ako nayo, but sana sana kuna kwanga na hii feminine energy. Men can siphon feminine energy. The more partners you have, any partner you sleep with, una exchange energy yake, ye anapata yako. It's a cycle, so mnakuwa intertwined. Sometimes you have a thought, you think it's yours, it's not. Ni hizo mangori alikuwa nazo amekuwekea pia yeye.
Walai.
Mi kila mtu nimekuwa na yeye, nimekuwa najiuliza hiyo swali, kwani mi ndio ni kama pedal stool ama nini? Unakuwa na msee anakuacha vibaya, ye anaenda up kukuwa more successful, ama kuna ile
Oh.
Chukua nyota.
nguri amekuachia nika kuchukua nyota, it's a thing. Unless upatane na the right person
But pia unaweza patana na mwingine
Uchukue nyota yake.
aongezee ama uchukue yake pia.
Ana wewe, yeah.
Ni possible hizo zote.
kuchukua nyota, sidhani mtu anaweza chukua nyota yako.
Mi na feel ukirealize ni nini, like si necessary kujiintertwine na kila soul. Energy yako ni precious, una need kuiprotect. So sahii kwa celibacy journey ni mimi na journey yangu na energy yangu hadi ifike ile place mtu ana deserve anaweza ipata.
Kweli.
But sahii wale watu wote nimekuwa nayo nimefeel like taken for granted. It wasn't a safe space. Nilikuwa na equate abuse to love because nili grow up in a toxic negative environment. Violence, unafikiri hiyo ndio love. Mtu akikutesa, nimekuwa nikiattract ma narcissist sana sana, na sisi watu wako na narcissistic personality disorder, magangster tuseme.
Magangster. So umesema umeishi case magangster.
Kwa sababu kumbe ile vile unaona dunia, ile umefosiwa dunia iko hivi na iko hivi, haiko hivyo. Au wenye walikuwa wanakuambia dunia iko hivi, hivyo ndio hao wanaona dunia. So nilikuwa na attract watu wrong. So sahi before you attract anyone else, jijue ile fully kabisa. So that's why hii journey ni very precious, like ina need unakuwa tu wewe kwanza full.
Uko wewe kwanza.
Ndio ukipatana na mtu mwingine pia yako full amejirealize, mkipatana inakuwa hata more powerful. Haikui na try una feel need fulani kwangu ama mimi na feel need kwa fulani kwako.
So she another one.
Yes.
So nimekuga na hii swali.
Ameongea kizungu.
Another one.
Ah, unajua nakuanga tu imeweka chini ya maji tu.
Lavington. Hey. Hiyo nayo uliona kwa movie.
Yeah, eh? Nimewatch hiyo movie. So iko hivi, about, okay, hapo kwa hiyo story ya soul tie, sawa.
Yes.
So what if ametumia, okay, is it like ukitumia CD ama bila CD? Ama ukitumia, oh, bora tu, yeah, the energies.
It doesn't matter. Because it's energy. It's not this body. That's what I'm trying to say. It's the energies that are colliding.
Oh yeah.
It's not just sex. What if it's just physical?
Juu unajua ni poa say pia juu wanaonanga akivaa CD like yeah,
It's not. Yeah. Ati sasa ni different. No, bado ume have sex. Bado energy yako umepea mtu mwingine na yeye amekupea yako. So before upeane hiyo mwili yako tu hivyo. Mi nilikuwa na feel naogopa kuambia men no sometimes juu nilikuwa environment fulani ukisema tu no, all hell breaks loose. Au watu wako na narcissistic personality disorder, you have to do things their way or else msee hadi niko na like ma video evidence there. Kuna abuse, ukitaka kushika abusers, record them in real time. Juu watageuka wasema kufanya kitu fulani ama kwa nini, but uko na the evidence that this is how you are behaving at a certain point. So siku hizi juu naona reality vile iko, naona manipulation ikihappen ni hard sana sahii. Vile nilikuwa nadanganywa in 20s, nidanganywe the same way, ni hard sana juu naona intention ya msee na niko like sioni pale itanisaidia. Alafu mimi tayari niko na boy na niko na dem, like niko na a 12-year old son and a 3-year old daughter. It's a long complicated process, but sina haraka na dunia, acha niseme hivyo. Na feel I did my part. Maybe society will expect mama lazima azae ama msichana lazima, si lazima. Mimi na believe ka dem, choose your life, si lazima uolewe, si lazima, like you can choose whatever makes you happy. Unataka watoto hutaki, sawa. Unataka kuolewa hutaki, sawa. So me already, yeah.
Hiyo wanaiwekanga ni kama ni success.
Nika success, unaona. So mi kwa So mi as much as kumekuwa na hiccups na ups and downs hata kwa hiyo situation ya kukuwa na watoi na nini, at least imeniacha nika na feeling juu nika nilizaa buda na mamangu, juu nilizalia home na wako named after my mom and dad.
Achievement ama?
Mi na feel pali the lessons they didn't know maybe in the past, it's like I'm reparenting them now. You get, it's a cycle. Like energy never disappears.
First born ni 12, ako 12. So ulimpata akiwa 21.
And he's a boy. Nikiwa 20 hapo, like shule nini, nilipata hapo 19 20, so yeah.
Wow.
Na we are changing, we are breaking the cycle. That's what Madame Philosophy is here to do actually. We are breaking hii cycle ya kitambo yenye hiyo dunia yako yenye imejaa pain, imejaa misery. Mbona nikuwe kwa hiyo dunia? Hiyo dunia yako yenye unaona mademu wako less, dem lazima akuwe level fulani, ama unaona mabeshte wanafaa kufanyia kitu fulani, kuna venye unaona dunia. Nikiona hiyo dunia yako hainibambi, si lazima nikuwe dunia yako, si lazima unicast. Hiyo script yako hainibambi, naandika script yangu. We are creators.
Unaandika
We andika script yako na kwa hiyo script yako jibambe. Spread joy, live somewhere better than you found. Like spread to happiness. Hivyo tu, tuache kuumizana. Juu si ndio tuko na hizo mauchungu ndani yetu. Una project, unafikiri it has something to do with the other person. Nachukia huyu, mimi nimeambiwa to my face, I hate you, sikupendi.
Unanichukia?
Nimeambiwa hizo vitu zote, hata na people closest to me.
Oh.
Like una get, nimeambiwa vitu hurtful zingeni break.
Tena kuchukia.
Mimi nimeambiwa jiue, take something stronger, succeed. Nimeambiwa vitu. Ukiniona hivi, hiyo spiritual awakening nakwambia, I had to literally die over and over. Hiyo ndio hata ego ikakufa. In my mind I had to detach. Juu ningechukulia personal, sasa singekuwa hapa, ningekuwa bado najihurumia mimi ni victim, kitu fulani, kai nani alinifanya, nani nani nani, najihurumia.
Unajihurumia sana.
True, kuna watu walinifanyia vitu fulani, but pia mimi kuna ile role niliplay na ndio ikaleta outcome fulani. Unaona?
Ni choices na pia choices zenye ulimake.
Ni choices. Yeah.
So mtu
Jirealize tu.
ajirealize na usijihurumie.
Ji-accept. Na usijihurumie, na usispread hate. Wacha kuspread hate.
Spread love.
Spread love. Spread love. It's free.
Kindness. It's free.
Kindness. Yeah.
Love is free, man.
Yeah.
Nice one.
Alvination. Join the movement.
Age.
Age.
Join it with age.
Yes, a new age movement. The old system is collapsing.
Like, so of all the multi-talented activities umesema, ni gani like your number one, like your stronghold?
You are good at it.
I think anything that has to do with communication, like what we're doing now, I'm having so much fun. Like, niambie nipewe TED Talk, sijui nini, najibamba.
Walai.
Like, ukijua, like mimi naongea hivi naona ni kama tunaongea kwa red carpet mahali. Like, najibamba, guy.
Najipamba.
Kuna makamera paparazzi guy. Aki guys, yeah, new deep.
Eh,
Yeah, that's the only deepness I'll go see ya mwanaume.
Umeenda haraka. Mwanzo anakaa ni kama umemaliza zote bana.
Also una feel your communication wise, hiyo ku MC, hiyo
Yes. Yes, exactly. Not a stand up, yani iko tu kwa damu.
As in iko kwa damu.
Una feel hivi vile tu tunabonga. Ina feel fine usikii.
Hadi your voice can tell.
Mazi hata ikiwa na hoba, iko tu sawa.
Yeah, it can tell.
Ni frequency.
uko na sauti ya radio.
Si ndio?
Na
True.
Nimekuwa nikiambia hiyo kitu na happen. Mbona mni
Na ni ukweli.
sauti ya radio, sura ya TV.
haya?
Nani? Wewe?
Wewe uko na sura ya
Hiyo TV naibomoa.
Nice one, nice one. So hiyo movement watu wa join hiyo movement.
Yes. Tuanze kufanya mashow zetu juu sijaanza, mi sina equipment, sina, mi niko vile niko juu it takes losing everything to find yourself. Kuna time nililose kila kitu, nimewahi kuwa homeless, nimewahi lose job, nimewahi kuwa nje kwa streets, mi nimepitia, nimewahi pitia ghetto life.
True. Ndio maana Abel alikuwa kachizi.
Na by the way, nakuja kushuku hizi vitu watu patiwanga wa act. Ule mbu act nini kwa hapa kule?
Vitu mob, nimewahi act kama journalist,
Ah, chizi, wewe hapo kwa chizi.
nimewahi act kama journalist, nimewahi act kama journalist.
Kwa hapa kule.
Najua unataka niseme tu ya cheese.
Analia pasi.
So unaona nimewahi act kama journalist, unaona ka journalist.
But anyway, ni jokes, yeah. Haiko sawa.
Ushaikuwa kwa streets?
We, mi story yangu ni ndefu mse. Story ya
Lakini streets ya majuu, si Kenya.
Si alipotea majuu.
Kenya nilifukuzwa, nilihata nilikuwa nimelipa rent, yani.
Kenya.
Hey, mi hadi kuna time, hey, we spiritual enlightenment.
Nyewe ndo maana ulijiweka kando. Ndo maana ulijiweka kando.
Nilijiweka kando nikajiwash juu nikiichukua nichukue hizo vitu zote zilizonifanyika naweza chizi.
Aliamua acha atulie kwanza.
Mtu yote mwingine
History ya street ilikamaje tukiwind up?
Lakini
kuna best yangu sema timu kuonekana nimeishi 47 lifetimes MUG. Aambia, hey, my friend, it's like you've lived 47 lifetimes.
Wala.
Like, hey, Yoshinda, I may love and kindness like locate you like the way your heart is.
Hiyo ndo ilikuwa the most rock bottom uli hit.
Tuseme, I think hata ndio hizo time nilikuwa tu na itikia comedy na kitu yote. Hata maybe ndio time your thought maybe stripping na vitu zingine zikakam, cause like unafikiria sasa nini nyingine naweza do, acha before hiki kitu
Oh.
saizo uko idle unafikiria vitu mob.
ingine come through, na upati do, unapewa pressure ya do.
Na sasa hii Wakido walikuwa wapi?
Sasa hizo wamekuwa na masa na imekuwa story complicated sana, hiyo ni ingine tena hiyo.
Oh. Mokoro.
So acha tuseme wako frequency tofauti yao, hiyo frequency wako wa survive tu, wako hiyo frequency watanipata, na nataka kuwajengea kitu inaweza endelea for generations to come.
Oh.
Like the goal is bigger.
But uko nao, like you take care of them.
Tuko hapo sahii kwa nyumba pamoja, lakini ni story ndefu, hivyo ndo najaribu kusema.
Mko pamoja. Anyway.
So lazima nijenge hii kitu yangu iweze ku rescue na kuwa na watu waweze kukua themselves. Because unaona kuna kitu wazazi wetu na watu wa kitambo will believe that kawe ni mtoi, kuna venye ufai kubonga au ndio kusema au ndio mwisho na mwanzo. Mimi na believe the opposite. Mtoi ndio kusema au ndio ma kings na ma queens, kwa sababu hawajakuwa affected na dunia bado.
Next generation.
Hawajakuwa, bado ni pure, bado wako pure.
Wanafaa kukua hivi, wanafaa kuwa bold, wako pure. So nikiona mtu huyu anatembea ni kama amenyeshewa kwa sababu anaogopa adult fulani, Ataruka kichwa, atajam nisipofanya vitu vile anasema. Nasikia udu juu nimekuwa nikiwatch vitu fulani zikihappen zinaniuma. Najiambia kukuwa mama iko limited to just doing chores, ati jue maybe we si mtu. Mi nakuanga laundry machine, mi sitadanganya. Saa mambo na sijui, okay, vyombo, nguo, like tuna believe kuna venye kukua dem ati ni role fulani unafaa kuplay hivi na hivi. Hakuna one script, one size fits all, hakuna. Juu mimi niko kwa hii frequency for a reason. So mi na believe watu wetu waache wa glow, wa grow vile wanafaa kukua. Anafaa anatembea unapologetically, akona ile confidence, anaweza ongea his mind, mnaweza debate. Usiambie mtu ati anyamaze, wewe ndio unasema, wewe ndio unaonyesha mtu hii.
Oh, muulize we pia unaonaje hapa?
Umeget? Wewe unaonaje? Uliza opinion.
Lakini venye Africans tumewekwa kubelieve.
Africans tunafosiwa ni hivi na ni hivi na ni hivi, na isipokuwa hivi wewe kwenda ni hivi.
Sasa unaweza sasa umwambie mamako, hebu tulia kwanza mami. Niko na
We unataka kuniua?
Unaona siku hizi? Unataka kuniua?
Unataka kuniua? Ah, kwa dramatic.
By the way, kitambo ilikuwa ni kama umebreak taboo.
Hata si kitambo, hata sahii bado try. Like podcast hata tunajaribu juu inaleta nini, controlled environment.
We ngoja, kuna siku mother ametaka kuniambia vitu naona hazifai. Nikamwambia mom, hold mom. Okay. Sikumpasha ama nini, but nilimwambia mom, kitu unataka kudu ni as in siwezi bambika kitu unataka kudu.
Na get unaongea.
Kama mimi ndo ulinifanyia hiyo ilikuwanga then, but utu tutoi ni tudogo. Hiyo kitu star ashaanza kula nare.
Exactly.
Oh.
Uliambia madhako hivyo? Hey, hiyo ni balls bro.
Ashaanza kula nare.
Mi hata mi nimewaifanya hivyo, namfeel my soul tribe.
Oh, sikia, susikia, ashaanza kula nare, oh, unanitetesha sijui nini, but mimi bro
Unanisomea.
Mimi niambia Minsevia hivyo.
nimemwambia cheki, mimi nimemwambia sikia hadi nimemwambia mam, hii kitu unataka kudu si fiti, maybe mimi ulinifanyia ili ni hurt, that was then, but hawa ni watu wadogo, sitaki happen the same bro.
I agree. That was then. Yes. Yes.
Mi alinisikia but alikaa akaniambia Ones, ni mimi unanitetesha. Kama mam, sikuteteshi, sikukuteteshi, but usikii
Mnaweza hivi. Tony, ndevu mbili imefanya uanze kunidharau.
cheki, cheki.
Unaona umesoma sana.
Then after some time alikuja akaona yenyewe ni kweli kitu nilimwambia ina make sense. Juu tulimit nikamwambia, mam jo, hii we haiwezi, haiendagi hivi. Hakuna haja mtu siku moja kuja aseme, kasi mam haingekuwa hivi na hii ama ningekuwa hii. Yeah, but hakukula nari, alitulia.
At least alitulia. Mi hata siwezi enda kwa hiyo direction.
But na inakuwaga ngumu.
Sitaki ni ngumu kuconvince, always force hiyo awakening.
Ni noma.
Lazima wapate hiyo journey themselves, wakuje kuona, ajifind.
Kila mtu ajifind.
Si responsibility yetu, acha niseme hivyo.
Yeah, true.
We jifind, we journey yako ndio yako hivyo. Wakikupata kwa journey fiti, wasipo it's up to them.
True that.
But I'm happy siku hizi manze, tumejua kujibonga, si kate ne.
Exactly. Hiyo ndio point.
Si kate ne.
Mimi singekuwa najibonga bana msee. Zile mawo unaambiwa tu vitu, unaambiwa vitu uko tu.
Juu kitambo ulikuwa unaambiwa ni left, ni right.
Unaambiwa kunywa.
Juu kasa ukiniambia hivi nakwambia no, haiendi hivi, inaenda hivi.
Always breathe. Alafu wewe ndio una accuse you, unaambiwa unataka kucontrol aje, au ndio wanatry kutu control, wana project.
But ni noma, tuache kudanganyana.
Ni noma, tuna change system, new age.
Yeah.
Tunakwambia new age, hapana, new age.
New age, new age. Hii conversation tutaiendeleza.
Generation nyingine.
Tutakuita tena ukam tuendeleze hii,
Tuendeleza.
Tutakutafuta tena jo.
tusikie hii convo. Mazee, thanks kwa kuwatch. Hata mimi ego, wewe umeua ego, Ego death.
Ego kabisa haiko.
Hata mi once nishaidai.
Kikafufuka.
Kafufuka.
Nishaidai nywele.
Oh.
So handle zako unaweza waambia handle zako penye wanaweza.
Nimeshukuru pia mimi mmeniita, nimesikia poa, tumepatana leo, tumevibe, tumesikia poa, tunapatana kwa madunia zetu zimecollide. Nini handle zangu nilideactivate FB ndio ni focus solely on TikTok at Alvina Gachugu and why FB?
Bana.
Ni ya mashamba.
FB, umai realize si inakuanga words tu. Unajua wewe ndio unajisomeanga na kichwa yako na tone yako. Huo msee mwenye ameandika hiyo kitu, haujui alikuwa anaisema na tone gani.
Oh,
Wewe ndio unajibongesha kwa
Oh, true.
hiyo.
mind yako, wewe ndio so na prefer nakwambia, so na prefer TikTok juu TikTok unaona what I actually meant, unasikia voice, unasikia frequency, natumia my words, so hautani misinterpret.
True, true, true. Enyewe yako ni jicho la tatu. Jicho la tatu.
So sasa ina focus solely on TikTok na YouTube, Alvina Gachugu ent hiyo AG.
Oh.
So
Oh, so msiende Facebook. Facebook hizo ni fake accounts.
hizo ni wasee wanafikiria huku,
Wakora wako hapo jo.
So
tuende TikTok mtapata the real me, authentic.
tumefurahia sana muendelee kuwatch, muendelee mfinyako kwa kengele.
Manze jo.
Leo tuko iHub Studios hapa Lavington.
Ding, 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 ding. Yeah. Kusupu.
Tunashukuru God, kila kitu inakuanga ni process. Tulianzia kwa nyumba, tukatafuta studio.
Kwa mtungi.
Congrats guys.
Ilikuwa tulikuwa tunaweka kamera kwa mtungi bana, tunapandisha hivi manze.
Wow.
Kila kitu ni process.
So hiyo community pia tuko nayo pia sisi tunapenda, tunataka pia muende muone hizo nini zake kwa hiyo YouTube, TikTok, muweze Muunderstand, muone kaa pia nyinyi mnaweza follow hiyo journey.
It's beautiful. Yeah.
Hakuna mtu analazimishwa.
Yeah.
Si ndio? Share kindness. Hiyo ndio kitu mimi naweza kuwa nimetake home.
Share love.
Share love. We, love nayo ungekosa share money.
Share money. Sio 500 pekee.
Share money. Sawa, tumekuwa na Funny behind the scene, tuko na Honest, tuko na Madame ShE3.
Bana
Madam She.
Mandem, mandem.
Kwanza inaandikwa E3, si uliona?
Madam She. Yeah, nilicheki ni E3. Yeah, so music yako tutaiweka pale. Tutaitumia.
Ite collab.
Tutaitumia some sample tutumie.
By the way.
Unaweza patia tu ka line kamoja ka music tukifunga.
Akakapela hivi.
I hope nianze na hii homa sawa. Avatar, born to be a star, everything's bizarre. Restart.
Donjo maber. Ah, nice one. Ah, hiyo wewe ni msanii.
Wase wana watch.
Wewe ni msanii.
Shukran bana.
Ah, noma, noma, noma. Hivi, hivi. Nice one, nice one.
Imekuwa fiti, si ndio?
Imekuwa
Chini ya maji bajina najua ushaisikia. Badman tunawabanju ni njevu anasikia. Ukipull up takuashia vitu jaisikia, but kani snitch ajue atalipia. Daily daily napiga bizi unajipay, so pay me, pay me kahuna from nikulete. Daily daily, yeah, we do it daily daily.
We the baddest, with the illest, with the realest, we no millest, we just